Bana.
Niko poa lakini mazee.
Ha?
Mimi nimeachwa.
Umeachwa?
Eh, nimeachwa mazee.
Ai.
Ukiachwa achika basi.
Kiaje bana cheki? Oh, ola, tuelezee bana, ngoja kivipi bana?
Anachika.
Kuna huyu dem fulani nilikuwa nampenda.
Ai.
Mimi nikampenda. Yaani huyo dem nilikuwa nampenda, yani nampea kila kitu yangu yote mimi. Sasa huyo dem mimi nilikuwa yani akinitisha kitu nilikuwa namprovide vizuri na roho safi. Sasa hata kwa nyumba nilimtafutia nyumba fresh, nyumba alikuwa anakaa ilikuwa ina nini takataka tu, ni nyumba tu inakaa hivi hivi tu. Nikaenda nikamtafutia nyumba mahali fulani, nikamletea, nikamfanyia shopping kila kitu, nikamletea kitu. Lakini anakuja kunionyesha madharau maze. Lazima nilienda kwa sasa nikaenda job.
Ah, mazee mimi sina usemi bro. Sina usemi kabisa kabisa.
Sasa nikirudi napata
Je, wewe nao umeachwa?
Ah, mimi sidomozeke bwana.
sasa napata nini, kuna kitu nilikuwa nimesahau na
Unaonaje mimi?
Ah, kama umeachwa unajua unakuwa free.
hii.
Hana. Hana.
Oh, sema hicho.
Hana. Kidogo please. Naomi, unatupita hata bila salamu. Mambo lakini.
Poa. Yaani unaniita mara nyingi. Kwani unanidai?
Sio hivyo. Mambo lakini.
Poa.
Ah, naomba utupishe kidogo na maongezi na huyu msi nini.
Ah, kwani huwezi ongea nikiwa na yeye nikiwa hapa?
Hata kama lakini ni siri yetu between us. So naomba tu sawa. Si kwa baya lakini. Waweza tu kusema nao majamaa, hao hana shida majamaa. Wewe ndio demo hapa. Ah, sasa Naomi. Yaani unatupita wazee yani bila hata salamu bana. Eh? Kumbuka ishapita nini mwezi mzima sahihi toka kukatie. Bado hujanipea jibu langu la halisi.
Sikiza nikwambie wewe. Nilikwambia siwezi kutembea na mtu kama wewe. Bora nimetembea na mpangaji lakini sio wewe. Umenielewa?
Naomi. Kumbuka mimi sina nia mbaya na wewe nini Naomi. Lengo langu ni kunikuoe. Endapo nitamaliza chuo. Kwa nini Naomi naifanyia hivi?
Sasa sikiza.
Yule jamaa anaongea na demu wangu muda mrefu namna gani hivi?
Wewe
Eti demu wako?
Ah, nilikuwa nimemtongoza ule demu bana.
unaangalia tu waongee.
Si umesema hauna demu?
Ah, wewe nao unasema sina demu siku hizi, mwanaume yupi ako single? Ah.
Sasa si mbona unaongea na hata hautake reaction yoyote?
Kioteki. Ah, lazima nichunguze huko, lazima kuna kitu inaendelea bana.
Jamaa unaangalia. Ulizia.
Ah.
Ndio ujue mazee.
Lazima nitafuatilia hii kitu.
Kwani unamwogopa kwenda sasa?
Utajulia hapo mpaka lini?
Ah, sahi. Ah, sahi hapana, sahi sitaki.
Sasa mbona unaogopa basi?
Ah, si kuogopa. Huyu lazima nitafuata, nitamchunguza vizuri.
Sasa sikiza. Mimi nina mpenzi wangu. Yuko shule Nakuru. Mwaka huu anamaliza. Na ninampenda sana.
Usiseme hivyo Naomi. Kumbuka yuko mbali. Na wahenga walisema kuwa aliye kando haanguki na mti. Na waliongezea kuwa fimbo ambalo haiui nyoka. Kwani hutaki kunielewa Naomi?
Una maana gani ukisema aliye kando haanguki na mti?
Ina maana kuwa seye mpenzi wako yuko mbali na mimi hapa niko karibu. Na siku zote ukipata jambo baya, mimi ni wa kwanza kusaidia. Sio huyo. Please naomba unielewe Naomi. Please nakuomba, nakupenda sana.
Sasa sikiza. Nataka Jumamosi uniletee 1000.
1000?
Ndio nikukubalie ombi lako. Umenielewa?
Kumbuka sisi kwetu ni walala hoi. Wazazi wangu hawana pesa, wazazi wangu hawana pesa. Nitatoa wapi pesa mimi shwari?
Sitaki kujua.
Please.
Gani?
Naomi.
Jikoni naungua,
Nakupenda, nakupenda Naomi, nakupenda Naomi, Naomi, nakupenda Naomi.
Sitaki, sitaki.
alaikum hubatina, nateswa na ng'ang'ana, au maumivu ya penzi yanaota. Leo kazi mimi sina na mapenzi hakuna, lanidondoka chozi yanatabasamu. Maumivu ya penzi yana utamu, yana utamu, yana utamu, maumivu ya penzi yana utamu, yana utamu, yana utamu, maumivu ya penzi.
Namfumania maskini namsamia, anarudia kinyonge nampokea.
Oh bro. Hebu kuja hivi kidogo. Manze nakwambia mambo. Unajua jana manze hii kitu haijanifurahisha.
Aha.
Jana Elisha alichukua demu wangu alafu anaongea naye muda mrefu bwana. Huyu Naomi huyu mmoja. Hiyo kitu haijanifurahisha bwana. Nataka nimkomeshe. Sijui nitafanya nini, inanisumbua.
Sikiza nikwambie vipi. Unajua mademu ni kama kiatu tu. Iwapo tu watu wengi waende sokoni ujaribu kuvaa kiatu hicho. Sasa wewe afadhali jana ungeenda kujaribu kuongea naye. Wewe haukuenda, alafu ashindie kulalamika. Okay, kama umkomeshi mimi sina.
Lakini mimi kitu inanikasirisha na inaniumiza bwana. Lazima nitamkomesha bro. Nikiacha hivi atanipokonya kitonge bwana kutoka kinywani. Siwezi kumwachia aende na yeye hivi.
Sinui ni ndugu yake Elisha. Muite umtume aende akamwambia ndugu yake.
Oya, na kijana. Kuja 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 hapa. Poa. Wewe ndiye brother Elisha, si ndio?
Ehe.
Ah, sasa kuna kitu nataka uende uambie brother yako.
Kitu gani?
Na brother yako kuna huyu msichana anamfuata mwanaitwa Naomi. Ambia brother yako achana na huyu. Umesikia?
Ah.
Kama hivi achana na yeye, nitamfanyia kitu kingine mtaregret nyinyi wote kama familia.
Potelea pote bana.
Umesikia?
Sikia nikwambie, issue zenu za mapenzi mimi hazinihusu. So hiyo story mimi sipeleki popote.
Wewe peleka ujumbe vile nimekuambia.
Achana na mimi, sipeleki popote hii story.
Elisha.
Mambo vipi?
Ah, poa poa, niaje bwana?
Ah, nzuri tu.
Hey, siku nyingi bro. We?
Ni hali tu lakini nashukuru Mungu tu niko mzima yani.
Hali gani kaka?
Ah.
Mimi mwenyewe hali zimenizonga. Sasa hivi hata usikii vile naongea niko na mafua, lakini pia ni maisha. Hey, siku nyingi sijakuona ndugu yangu. Karibu sana.
Shukrani kabisa bana.
Waiter, si naomba uniletee kama mimi tu. Unajua rafiki yangu siku zote mla nawe hafi nawe, ila mzalio nawe.
Kabisa bana. Kabisa bana. Na ale juu ngoje chini.
Ah, huo msemo hauwezi kuwa applicable hapa. Karibu sana rafiki yangu.
Asante sana.
Siku nyingi sana sijakuona kijiweni wala sijakuona popote pale. Kwani kuna nini?
We acha tu. Mapenzi, Peter, mapenzi.
Mapenzi? Yana nini mapenzi?
Yaani kuna demu moja ambaye nampenda sana. Lakini vile ananifanyia, we acha tu.
Acha kunizungusha kama gari ya mizunguko Elisha. Go straight to the point. Ni nini?
Demu anaitwa Naomi.
Naomi?
Ya Naomi.
Right?
Sawa.
Mimi nakupenda sana. Na mimi bila wewe, haki ya Mungu nitasahau neno ndoa. Yaani kama kuna kitu ambacho sipendi katika maisha yangu ni kukupoteza wewe. Hicho ni kitu ambacho sipendi.
Really?
Yes. Why not? Are you doubting me? Si ndio? So, unaonaje tukiongea kuhusu mapenzi, tupange harusi, tupange ndoa?
Harusi?
Mbona hujafurahia?
Harusi mapema hivyo?
Eh, si mapema ndio best, babe. Mbona?
Hapana.
Kwani ni vibaya?
Si mpaka tujuane zaidi alafu tuelewe mipango zaidi.
Mipango itakuja yenyewe automatically.
Mimi naona ni haraka bado.
Mimi nakupenda sana, right?
Bado ni mapema.
Si mapema. Iko sawa.
Ah, mimi
Lakini mbona hujafurahia?
bado, mimi naona bado.
Kwa nini? Lakini unanipenda kweli? Mimi najua.
Bado.
Mimi najua. Najua tunapendana. Tunafaa kupanga kila kitu kwa wakati. Sawa babe?
Bado.
Simama basi.
Twende pole pole.
Simama basi tufanye mchezo fulani hivi. Simama. Stand up. Stand up. Wewe na wewe. Unajua nini? Katika maisha lazima watu wapendane. Na mimi nilivyokupenda wewe hakuna mfano kabisa. Si unajua?
Najua lakini
Sasa basi fanya hivi, tucheze cheze basi tukumbushane utotoni. Si ndio? Tu dance?
Sasa njoo tu dance.
Unajua ku dance? Ama ndio utatudansisha? Tunataka tu dance.
Dance nini?
Si tuna dance anything?
Yani bado nawaza wewe, kweli ndo unaondoka wewe, siamini unaniacha mwenyewe.
Huyu demu nampenda sana. Lakini ni anifanyia.
Kakufanyia nini Naomi?
Kuna siku moja maana nilikutana naye bana. Niliongea naye nikamtongoza, lakini cha kushangaza yani vile ananiambia, anasema mpaka nimpe sijui pesa ndo anikubalie ombi langu. Kusema kweli yani sijui nifanye nini.
Sasa mapenzi ya pesa tena?
Ah. Kabisa bwana.
Na sasa wewe rafiki yangu, wewe umeamuaje sasa hivi?
Ndio maana yani imekuwa kama bahati nzuri kukuona wewe hapa. Ili kama una kitu chochote unikopeshe, angalau kwa mfano ni 1000 unikopeshe, then nikampee huyo huyo dem.
Ni vizuri uliponiona sasa hivi. Lakini kwa sasa hivi mimi siko vizuri vile upande wa fedha. Kwa sababu umenipata off guard. Sikujua kama tungekuwa tunaongelea masuala hayo, lakini hata hivyo usijali. Mimi niko na wazo.
Wazo?
Wazo.
Wazo gani hilo?
Wewe unampenda sana Naomi.
Kabisa, kabisa.
Sasa fanya hivi. Wewe tutaenda kwa babako tukachukua hiyo pesa umpelekee Naomi kama kweli unampenda.
Lakini yani mzazi wangu kama kwa mfano ni shule, alilipa kila kitu. Alipata basari sasa mpaka muhula ujao. Maana kila kitu aliclear. Sasa nitafanya nini? Nani nitamwomba pesa gani tena mimi?
Akili rafiki yangu. Wewe babako alisoma?
Ah, babangu bana sijui ni class 4, class ni class 2 hivi. Ndio alifikia tu aliachana tu hapo.
Na sasa kipi kigumu? Sikia nikupe ujanja rafiki yangu.
Aha.
Tunaenda pale, tunafika mpaka pale, sawa? Tunamsalimia vizuri, alafu unamwambia Depa ametutuma pesa, alafu akikuuliza pesa ngapi, mwambie 1000, sawa? Akikuuliza ukafanyie nini, unamwambia tunataka kununua kitabu cha mitochondria na red blood cells. Atakupea pesa, unampea Naomi, umpate.
Hiyo wazo ni nzuri, my friend, hiyo wazo ni nzuri. Mitochondria na red blood cell. Wazo zuri, lakini japokuwa sio vizuri kudanganya mzazi wako juu ya mapenzi. Lakini vile nampenda huyu Naomi, sitaki nimkose. Acha tu basi, tuende lini, tuende lini?
I see like tunaweza enda muda usiokuwa mrefu kwa sababu ukichelewa, chelewa chelewa utapata toto zila kwako.
Kabisa bana. Kabisa bwana.
Acha nikwambie. So tufanye haraka iwezekanavyo. Tufike pale. Si sawa?
Tashukuru sana bro, tashukuru sana.
Alikumubatina nateswa na ng'ang'ana, au maumivu ya penzi yana utamu. Leo kazi mimi sina na mapenzi hakuna, lanidondoka chozi yanatabasamu. Maumivu ya penzi yana